Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi, kitabu cha Safinatun Najah, tumefika katika faslu inayosema faslu, hiki ni kigawanyo, aqallul ghusli, uchache wa kuosha maiti, taamimu badanihi bilmai, ni kuueneza mwili wa maiti kwa maji. Yani uchache ambao kwamba inatosheleza ni umwagilie maji mwili mzima basi. Lakini wa akmaluhu, na ukamilifu wake, an yaghsila sawataihi, animwoshe tupu zake mbili mwanzo. Kabla hujafanya chochote utamwosha tupu zake. Wa yuzila alqadara min anfihi, na ondoshe uchafu katika pua yake. Wa yuwadhiahu, amtawadhishe. Wa yadluka badanahu bisidri, na asugue mwili wake kwa mkunazi. Na wa yasubba almaa alaihi thalathan, na amwagie maji mara tatu. Baada ya kuosha fanya hayo, ushamuosha, umemtahirisha sehemu zake za siri, umesafisha pua, yani ako safi, umsugue na mkunazi, kisha ndio umuoshe kwa maji mara tatu, mmenie maji mara tatu, ndio itakuwa ameosheka. Faslu nyingine kigawanya, aqallul kafani, uchache wa kafini, thawbun ya ummuhu, ni nguo itakayokumwenea. Kukafini ni kule kumvesha maiti nguo ama sanda. Kwa hiyo uchache wake ni nguo ambayo kwamba itamfunika mwili mzima. Wa akmaluhu lirajuli, na ukamilifu wa kafini kwa mwanamume, thalathatu lafaifa, ni mashuka matatu. Lilmar'ati, na kwa mwanamke, qamisun, ni kanzu, wa khimarun, na mswani, wa izarun, na kikoi, wa lifafatani, na mashuka mawili. Faslu nyingine kigawanya, arkanu salata aljanazati sab'atun, nguzo za swala ya jeneza ni saba. Alawwal, ya kwanza, niyatu, ni kutia nia. Athani, ya pili, arba'u takbirati, ni kupiga takbiri nne. Athalithu, ya tatu, alqiyamu ala alqadiri, ni kusimama kwa wenye kuweza. Arabiu, ya nne, qira'atul fatihati, ni kusoma suratul Fatiha baada ya takbiri ya kwanza. Alkhamisu, ya tano, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam baada thaniyati, ni kumsalia mtume salatu ibrahimia, au kumsalia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad katika takbiri ya pili. Baada ya takbiri ya pili ndio tamsalia mtume. Asadisu, ya sita, dua lilmayiti baada thalithati, ni kumwombea maiti baada ya takbiri ya tatu. Asabiu, ya saba, assalam, ni kupiga salamu baada ya takbiri ya tano. Inshallah mpaka hapa tukochea takbiri ya nne. Mpaka hapa tukome. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa sallallahu awqatakum.